Ulevi uliopindukia, imani potofu pamoja na wazazi kutowajibika vema katika swala la malezi ni miongoni mwa sababu ambazo zimetajwa kusababisha kuendelea kuwepo kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye wilaya za Mwanga na Same mkoani Kilimanjaro. Ukatili dhidi ya wanawake na wasichana unasalia kuwa kitendo cha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ambapo washiriki wa mafunzo yaliyoandaliwa na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP wanaeleza mambo yanayochangia kuendelea kuwepo kwa matukio haya ya ukatili, huku wakibainisha njia kadhaa za kuweza kukabiliana na matukio hayo.
Imamu Omari Abdi ni kiongozi wa dini kutoka kata ya Lembeni, wilaya ya Mwanga. Tunawapongeza TGNP ambao wametupa mafunzo kuhusu ukatili na unyanyasaji wa wanawake na watoto. Kwanza tunawashukuru kwa sababu mafunzo haya yanatujengea uwezo wa kuweza kushirikiana na jamii kuweza kutokomeza haya matukio ambayo ni ya ukatili. Sisi kama viongozi wa dini, kama mimi hapa, ni kwamba tutajitahidi kwa haya mafunzo tuliyopewa kuweza kuyaondoa haya matatizo, na haswa changamoto zilizopo kwetu. Visababishi vikubwa ni ulevi wa kupindukia, lakini vile vile malezi ya wazazi. Mara nyingi watoto wanaachwa tu katika mazingira ambayo si sahihi, aidha hata usiku wanatembea, kwa hiyo wanajifunza mambo mengi, lakini wazazi nao wanajisahau katika kuwalea watoto.
Tulikuwa tunajua hali iko vizuri, lakini kumbe ni kwa sababu watu walikuwa hawatoi taarifa. Kwa hiyo baada ya sisi kukazana kama vituo vya taarifa na maarifa kutoa elimu na kuzunguka kwenye kila kijiji na kitongoji, ndipo ambapo sasa watu wameanza kuripoti na kuwa wazi sasa kutoa taarifa za vitendo vya ukatili. Na kwa sasa wilaya ya Same kuna wimbi kubwa liloibuka la vitendo vya ulawiti, hasa kwenye kata ninapotoka mimi. Kwa kweli hali sio nzuri, pamoja na kwamba tunatakiwa sasa kuendelea kutoa ushahidi kwa sababu vimetokea, lakini wahanga wamekataa kutoa ushirikiano. Hivyo sasa ni jukumu letu kuanzia hapa tukishirikiana na viongozi kwenda kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa elimu ya haraka sana, kuhakikisha kwamba inapotuzuie, lakini pia inapotokea tuhakikishe kwamba tunalifanyia kazi kwa haraka sana.
Kufuatia hali hiyo, wito unazidi kutolewa kuimarisha juhudi za kutoa elimu na kuongeza ushirikiano kati ya wazazi, walimu na jamii kwa ujumla kwenye swala la malezi ili kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Mi kwa majina naitwa Isabela Nchimbi, niko hapa Same kwa ajili ya kutoa mafunzo yanayohusiana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia ambayo yanaratibiwa na TGNP. Kubwa tunachojifunza hapa ni masuala mazima yanayohusiana na ukatili wa kijinsia, tukiangalia dhana za ukatili wa kijinsia, tunavyozungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia tunahusisha masuala gani, vyanzo vyake ni nini, ni nini kinapelekea kuwa na haya mambo ya ukatili wa kijinsia katika jamii zetu. Kupitia mafunzo haya na kupitia vitu ambavyo tumekuwa tunafundishana pamoja na washiriki, shuhuda mbalimbali wanazozitoa, tunaona kabisa kwamba mila na desturi bado ni kitu ambacho kinatajwa sana kama chanzo cha masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia masuala mazima ya ulevi, masuala mazima ya kuna vitu vingi ambavyo wanavizungumzia ambavyo vinachangia kwenye masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Kutokana na uzoefu na namna ambavyo tumeendelea kufanya kazi, elimu bado ina nafasi kubwa sana, kwa sababu kama nchi tuna sheria, tuna taratibu mbalimbali na miongozo ambayo inakataza masuala mazima ya ukatili wa kijinsia na inatoa adhabu kali sana, lakini bado uelewa wa jamii bado umekuwa uko chini. Wananchi wengi ama jamii wengi hawafahamu vitu mbalimbali ambavyo vinapelekea masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, lakini namna ya kuepukana nayo, lakini inapotokea wapi waende kutoa taarifa. Pamoja na kwamba juhudi zipo na matokeo tunayaona, lakini bado tunaona kwamba nguvu inaendelea kuhitajika. Ndio maana tukawa na mafunzo haya ya watu ambao wanatoka katika hizo jamii, kwa sababu tunapoongelea masuala ya ukatili wa kijinsia ni kitu ambacho kinatakiwa, au kwa kizungu tunaita ni multisectoral. Yani hatuwezi kusema tunawaachia mahakama peke yake, sijui polisi peke yake, lakini lazima na watu ambao wanatoka kwenye jamii tusimame kwenye nafasi zetu kuhakikisha kwamba tunatokomeza ama tunapunguza kabisa masuala yanayohusiana na ukatili wa kijinsia.
Naitwa Nyemo Julius Maholi, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Lembeni, wilaya ya Mwanga.
Kumekuwa na ulawiti sana, mfano watoto kwa watoto ndio umezidi sana. Na ukiangalia chanzo kikuu cha ulawiti, mfano ukibahatika kumhoji mtoto ambaye ni mhanga, background inaanzia nyumbani, tatizo linaanzia nyumbani. Anaweza akakwambia kwamba kaka labda alikuwa ananifanyia hivyo na mimi nikazoea, ndio maana najaribu kuwafanyia wenzangu au baba mdogo. Kwa hiyo tumeona kwamba tatizo kubwa sana lipo wapi? Nyumbani. Na tatizo la kwenye kata yangu niseme, wamama wengi wapo busy sana, wapo busy na biashara. Utakuta mtu anaamka asubuhi sokoni, kurudi usiku, hana hata muda wa kuzungumza na watoto, hana muda wa kuangalia watoto. Kwa hiyo wanaobaki sana sana na watoto ni akina baba. Watoto wanakuwa hawana ule uangalizi sana, ndio maana kumekuwa na nini, na hili tatizo la ulawiti. Ni upande wa malezi, wazazi wajitahidi kutenga muda wa kuangalia watoto. Sawa, mama yupo busy katika kutafuta hela, lakini angalau atenge muda wa kuangalia watoto, ajipangilie, labda kama anawahi kuondoka angalau asubuhi kabla hajaondoka, hakikisha anamwangalia mtoto yuko sawa, anapitia changamoto gani, apate muda wa kuzungumza pia na mtoto anapitia changamoto gani wakati akiwa hayupo. Kingine ni kuibua sasa hizi taarifa. Kwa kata yangu changamoto kubwa inakuwa kwamba watu wanakuwa waoga. Yaani ile swala la kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako haipo. Utakuta mtu anaweza akashuhudia kabisa mtoto wa jirani yake anafanyia kitendo ambacho sicho, lakini anakuwa anaogopa kuzungumza. Maana akizungumza tu kesi inamgeukia yeye, ndo anaonekana mbaya. Kwa hiyo imekuwa changamoto sana. Utakuta hata kama ikitokea mtoto kafanyiwa kitendo cha ukatili, amekuja sawa kuripotiwa, ushirikiano unakuwa ni mdogo, kwa sababu watu wanaogopa kuonekana wabaya, anaogopa kuonekana mbaya kwa jirani yake. Kwa changamoto ni hiyo. Kwa jamii ijitahidi sana kwenye kutoa taarifa na kutoa ushirikiano kwetu sisi viongozi wa serikali ili tuweze kusaidia kupunguza haya matatizo yaliyopo.
Vijana ambao wanatajwa kuwa vinara wa matukio ukatili wanasema kuwa kujengewa ujuzi na fursa za kiuchumi huenda kukasaidia kubadili tabia zao na kupunguza matukio hayo ya ukatili.
Kwa hiyo tunapopata elimu hii ya shirika hili hapa, inatusaidia kupunguza kiwango kikubwa cha vijana wale ambao wanalalamikiwa sana katika matukio kama haya. Hawa vijana ili tuwatoe hapa, hata angalau tupatiwe hata angalau kila wilaya ipate hata chuo kimoja cha mafunzo ya ufundi. Kwa hiyo tukiwezeshwa kwa namna hiyo, hawa vijana tunaweza tukapunguza hili wimbi la ulevi na nini na utumiaji wa madawa ya kulevya.